We muuaji, we mtu ya Singapore, we mtu ya kutenga.
Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Harambee! Si Kasongo ametuzungua. Wewe Kasongo ulikuja ukasema ati wewe ni hustler. Ukasema hustler versus dynasty. Mahustler wakakuchagua. Tangu uingie hujaongea mambo ya maboboga, huongei mambo ya bodaboda, umesahau mahustler. Na wewe umetangaza vita na mahustler, umetangaza vita na maskini, umepora Wakenya. Ulisema utaweka hao pesa kwa mfuko, ile kidogo walikuwa ukatoa. Sasa nikuulize Kasongo, unapigana na maskini kwa nini? Kama wewe ni mwanaume kamili, hapana pigana na maskini, pigana na mtu ya rika yako, mtu ambaye ako na nguvu kama wewe. Pigana na Riggy G mwenyewe. Harambee! Ni mwongo si mwongo? Si alitutumia vibaya kama toilet paper, akatudanganya mahustler ati ni mtu wetu, ati atasaidia mahustler. Amefika pale ametugeuka, amepora nchi, ameiba kila kitu. Tunapoongea anapanga kuongeza mafuta, aongeze na shilingi 40 ndio watu wahangaike. Jana ameshika watu wale walikuwa wanasema mafuta isiongezwe, na kwa sababu yeye anafanya biashara ya mafuta anashindana na hawa pale Turkana, akitumia kampuni yake inaitwa Gulf Energy, ameiba mafuta wa Turkana. Nyinyi wa Turkana, nyinyi muulize sisi watu ya mlima. Huyu mtu alikuja hapa akatudanganya na Biblia, ametuibia kila kitu, ametuacha tukiwa maskini. Nyinyi wa Turkana msipochunga mafuta yenu, petroli yenu ile Mwenyezi Mungu alipatia nyinyi imsaidie. Kasongo ameiba akipitia Gulf Energy. Aende asiende?
Aende asiende? SHA inafanya kazi. Ati huyu Aden Duale anatuambia ati SHA inafanya kazi. Mimi nimekwambia Duale, wewe na Kasongo mumeiba kila kitu. Mumeiba pesa ya wagonjwa, si ndio? Harambee! Harambee! Hapa Juja amekuwa hapa juzi akasema ataanzisha barabara, akasema Matinga itakuja the next day. Kuna Matinga imekuja? Ni muongo si muongo? Huyu mtu anadanganya watu mchana na hana aibu kudanganya wananchi. Harambee! Mimi naomba watu wangu wa Juja, tukifukuza Kasongo tufukuze na vibaraka wake, wasaliti wa jamii. Tuue nyoka pamoja na mayai, tuue nyoka na nini? Huyu Koimburi ni msaliti wa jamii yetu, wanakula na Kasongo, amepewa pesa na Kasongo kusaliti watu ya Juja. Huyu Koimburi aende asiende? Huyu Koimburi aende asiende? Wangapi wanasema Koimburi aende, Koimburi aende? Pia kuna ile mama anaitwa Makeki. Mnajua Makeki? Mnajua Makeki? Jina lingine anaitwa nani? Anaitwa nani? Wamuratha, si ndio? Wamuratha aende asiende? Wamakeki aende asiende? Wangapi wanasema Wamakeki aende? Tunasema tunataka tufukuze Kasongo na tufukuze wasaliti wa jamii. Tuko na Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote UDA, Wheelbarrow, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Harambee! Unajua Kasongo anatubeba ufala. Ati anatuma Soprano hapa ati aongee na watu ya mlima. Sasa amefika pale Embu, anajaribu kuongelesha watu ya mlima, wanamwangalia, wanasema hii Kasongo anatudharau. Sasa huyu ni nani anatuma kwetu? Anasimama hapo kuongea, anasema
Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni soprano si soprano? Soprano ni bure si bure? Aende asiende? Anaitwa Mr. Yes Sir. Akiambiwa chochote na Kasongo anasema, wewe Soprano, wewe Soprano, kwenda pale Juja, udanganye watu ya Juja ati tutajenga barabara, urudi waletee maharagwe ile habari haivi, wacha wagurume tumbo hii watu ya Juja, na hii pombe ya kienyeji wacha watu wakunywe. Betri ikitaka kuzimika acha izimike. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Aende asiende? Huyu Kasongo ametubeba ufala. Jana amekuwa Nyeri, ati anaambia watu ya Nyeri, mimi ni mmoja wenu. Kasongo ni mmoja wetu? Kasongo ni mmoja wetu? Wewe umedanganya Wakikuyu, unakuja hapo unasema iko barabara, iko hospitali, iko maendeleo, iko stima, na ni uongo mtupu. Hawa watu ya mlima wamechoka na uongo wako na wanajitayarisha kukufukuza uende nyumbani. Mimi Riggy G niko kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi ji nyenye? Harambee. Andũ aitũ tondũ tũrathiĩ mũcemanio Juja, ndĩmwĩtĩre andũ angĩ mamũgeithie nĩguo tondu twĩna mũcemanio ũngĩ na tũtikwenda gũthiĩ na nduma, nĩ wĩra ũingĩhire mũno na mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũinũkia, si ndio? Na niambie hii watu ya Kasongo, nimesikia wewe seneta wa Kericho ukilalamika ati Riggy G amekutana na Uhuru Kenyatta. Wewe keep off mambo ya Wakikuyu. Siku Ruto amekutana na Gideon Moi hatujalalamika. Nyinyi Wakalenjin mkutane muongee mambo yenu. Muache Riggy G na Uhuru wakutane tuongee mambo yetu. Si ndio? Niongee na Uhuru nisiongee? Mumesikia vile Uhuru Kenyatta amesema? Amesema nini? Uhuru Kenyatta amesemaje? Uhuru Kenyatta amesemaje? Si Uhuru Kenyatta amesema tusikize ground? Si hata yeye amesema ako Ichaweri anasikiza ground? Sasa hii watu ya Rift Valley, watu ya Kasongo wanafikiria ati wanaweza pangia sisi watu ya mlima vile tutakaa. Wanafikiria kwa sababu tulipigia Ruto kura sisi ni wajinga. Wewe senator wa Kericho, you cannot tell Uhuru Kenyatta ataongea na nani. Wewe huwezi mwambia Riggy G ataongea na nani. Mambo ya mlima haihusu nyinyi wa Kalenjin. Nyinyi muongee mambo yenu huko kwenu. Muachane na maneno ya mlima Kenya, muachane na viongozi wa mlima wajipange. Riggy G waongee na Uhuru wasiongee? Wapangane wasipangane? Harambee! Harambee! Niko na kijana yangu ya hapa Kiambu. Siku ile wabunge wote walinunuliwa na Kasongo. Wote 12 walinunuliwa. Na huyo woman rep huyo wa Muratha. Nilibaki tu na kiongozi mmoja Gitungati wa jamii yetu. Kiongozi hawezi chukua pesa kwa Kasongo kuuza wananchi. Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Hey! Daraja hoye! Daraja hoye! Neiwe! Michael nĩ ũranyona ngeithie ũguo, ngeithie ũguo, ngeithie ũguo. Nĩguo mumĩrire kwamũkĩra Gĩtungati Rigathĩ Gachagua, njamba ya rũrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũkoretwo atũrũgamĩrĩire mayao. Ta imagine Mount Kenya ko tũtirĩ mũthuri ta Rigathĩ wa Gachagua mayao. Ta imagine ko twatigĩirwo Kimani wa Ichung'wa, tũngĩkĩraga inyatha mayao. Na sasa nimesikia sababu tumefika Juja na walikuwa wanasema hatutafika Juja. Yule Kasongo amemaliza mkutano yake, ameenda kwa TV, sasa anaangalia Riggy G akiwa Juja hapa Daraja, si ndio? Na ndio sasa tuongeleshe Kasongo, tumwambie kura hatumpatii 2027, si ndio?
Sijui ni kamera gani anachukua kule, ni gani? Ni hii. Unaona hii? Nataka hii. Nataka wote tu point pande wasema wewe Kasongo. Wewe Kasongo. 2027 unaenda nyumbani yake ya nani? Ai, hata hajasikia, tuambie ile ingine. Ile wewe Kasongo wewe. Hata ukikuja Juja mara 100 tunakupeleka nyumbani yake ya nani? Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! Nĩtwendete Riggy G. Nĩtũmwendete. Ũyũ matiga nĩwe tũngĩikarĩirwo tene mayao. Na ndio maana nasimama hapa niongee Kiswahili. Ndio leo nasimama hapa Juja niambie yule jamaa, yule majority leader wetu anaitwa Aaron Cheruiyot. Jana juzi aliona Uhuru Kenyatta mtoto wetu wakiongea na Rigathi Gachagua, anaanza kutukana Uhuru Kenyatta haki ya nani? Wewe Aaron Cheruiyot, leo tunakuambia tukiwa Kiambu, wachana na Uhuru Kenyatta, wachana na Rigathi Gachagua. Na leo tunakuambia sisi tukikutana tunaongea mambo ya mlima na mambo ya nchi. Huyo William Ruto wako wakati walikutana na jamaa wake anaitwa Gideon Moi, sisi tulilalamika. Tulilalamika. Mbona Uhuru na Rigathi wakikutana unapata Aaron Cheruiyot akiongea? Lakini sisi tunataka kusema tofauti ya Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua kukutana, wanaongea mambo ya nchi, si ndio? Lakini William Ruto na Gideon Moi wakikutana, ni William Ruto anadanganya Gideon Moi yake ya nani? Si alimdanganya akakosa kiti? Kwa hivyo waachane na Rigathi Gachagua. Tuthome mohoro. Gũkũ ithuĩ mũtiorio kĩũria. Ithuĩ mũtiorio kĩũria. Ukienda kwa debe 2027 ukute pale kwa karatasi ni Riggy G na William Ruto, utachagua nani? Ukienda pale kwa debe upate ni Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Na kwa bahati mbaya uende pale upate William Ruto na mbuzi, utachagua nani? Atetea, hamujasikia nyinyi. Wacha nirudie. Ona reke njarie Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ harĩa karatathi-inĩ ũkore William Ruto na mbũri, ũgũthura kĩ? Nĩ mohoro kuma gũkũ mwena wa Juja, ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Juja ũmũthĩ nĩ manĩrĩra moiga atĩ mangĩgathiĩ irebe-inĩ makore mbũri kana William Ruto, magathura mbũri. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na seneta wa Murang'a, Gitungati 001, Senator Joe.
Daraja oye! Harambee! Harambee! Sasa mimi nimetoka Murang'a, nimekuja na Riggy G kusikiliza ground. Watu nyumbani wameniambia wao wanasema one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Sisikii ati. Sasa niwaulize watu wa Daraja, kiongozi wetu mlimani ni nani? Kiongozi wetu mlimani ni nani? Ni Riggy G. Wangapi wanasema ni Riggy G, ni Riggy G, Riggy G? Sasa unajua Kasongo anasema ati akikuja hapa na mchele na unga ati sisi tutakuwa wake. Tunaweza kweli? Chama chetu ni gani? Chama chetu ni gani? Kina mama mpo? Mpo? Nyinyi ndio mnabeba watoto kwa miezi 9 kwa tumbo. Hebu niambie, mtu akiua mtoto wako utasikiaje? Kina mama tumpigie nduru huyu Ruto. Tumpigie nduru. Wewe muuaji, wewe mwizi, uende ukie.
Uende ukiendanga na mwisho niambie huyo majority leader kule bunge letu la Senate, yule Aaron Cheruiyot, kwamba sisi wewe utukome kabisa, utusahau kama ulivyosahau titi la mama yako. Uachane na Riggy G na Uhuru Kenyatta waongee. Sisi hatujawaomba ruhusa tuongee na nyinyi, muongee na watu wengine. Sisi mtuache. Kijana wenu huyo, mtoto wenu William Ruto ni mwizi, ni mdanganyifu. Akiongea na wengine anawadanganya, lakini Uhuru Kenyatta anaaminika, wanaaminiana na Riggy G. Ni kweli si kweli? Kwa sababu ni usiku, hatutaki tuongee sana, no kabugo kamwe tutungeina andũ aitũ nĩguo. O ndamwĩra kaũndũ mũkaiga William Ruto twauga ũthiĩ ũkĩũmaga. Tũtikiuge William Ruto twauga ũthiĩ ĩĩ nĩ ũndũ wa gũtũhenia ta ciana ciaku. Ĩĩ na nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũici kaguarũ. Ĩĩ na nĩ ũndũ wa kũraga ciana citũ. Ĩĩ na nĩ ũndũ wa kũũra mũtumia waku. Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Haya, niko na kiongozi Deputy Party Leader wa DCP, Senator Cleophas Malala.
Leo asubuhi vile nilikuwa nakuja hapa, iko jangili fulani alinipigia simu akaniambia ati hata ruhusu sisi na Riggy G kukuja hapa Darasha. Niwaambie jina ya huyo jangili? Niseme nisiseme? Anaitwa Koimburi. Mimi nataka kuambia Koimburi, nyinyi mnajua maana ya mburi? Maana ya mburi inamaanisha nini? Nataka kuambia Koimburi, sio kwa sababu unaitwa kama mbuzi ufikirie kama mbuzi. Mimi nataka kuwauliza hapa, tuko na kijana anaitwa Alois. Mnamjua kweli? Huyo Alois anatosha ama hatoshi? Sasa nyinyi, niko na swali mbili. Leo mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya Koimburi na sura ya Alois, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, leo mkienda kwa polling station, mupate kwa bahati mbaya sura ya Koimburi na umbwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani umbwa? Hebu tuone kura ya umbwa, umbwa, umbwa. Huyo mtu ni bure kabisa, si ndio? Jambo la pili, leo nimekuja kuambia nyinyi watu wa hapa Juja ya kwamba William Ruto anataka kuwamaliza nyinyi. Mumeona kwa mlima yote hapa Juja ndio hakuna barabara hata moja. William Ruto alitoa ndugu yenyu, mtoto wenyu Riggy G kutoka kwa kiti wakati alikuwa ameanza kupanga mipangilio yenyu. Na sasa hivi William Ruto amepanga kuangamiza jamii ya mlima. Yeye mumeona jana ameambia IEBC ati kwamba wafutilie mbali majina yote ya watu ambao walijiandikisha 2012 na kurudi nyuma. Mimi nataka kuambia IEBC, hata mufanye jambo lolote, hata muweke nani kwa register, William Ruto ni one term. Yeye ni one term, si one term. Na tumeambia IEBC, tumeanza kuona mumeanza kutoa majina za watu kutoka kwa register. Sisi tunawapatia onyo kwamba mkiendelea hivyo tutaita maandamano kubwa kabisa.
Huyo William Ruto atatoka kwa hiyo ofisi hata kabla 2027. Sisi sio watu wa Uganda, sisi sio wa Tanzania. Hauwezi iba kura yetu William Ruto kama sisi tuko hapa. Huyu William Ruto, Kenya nzima hakuna mtu ametetemesha William Ruto kama huyu Riggy G. Riggy G ndio anaweza William Ruto. Huyu ni mwanaume si mwanaume? Ati sasa juzi William Ruto ameshindwa na Riggy G, ameamua kuenda kwa familia ya Riggy G. Ati anadanganyishia Riggy G, ati anajidanganyisha kwamba anachunga wajane. Tungependa kuuliza William Ruto, kabla uingilie familia ya Gachagua, inafaa ujue wale watoto ulinyang'anya shamba ya Lang'ata Primary pia hao ni watoto wa wajane. Regesha shamba ya Lang'ata Primary kwanza ndio uongee. Tungependa kuambia William Ruto, wale watoto uliua Gen Z wakati ya maandamano pia ni watoto wa wajane, regesha maisha yao kwanza. Niseme nisiseme? Tumeambia William Ruto jambo la mwisho kwamba anasema ati anataka kucompensate, ati kuregesha ile pesa ya wale Gen Z ambayo waliuawa. Sisi tumesema ni sawa, atuambie bei, atuambie kama ni milioni 3 kwa kila kifo ni sawa. Sisi wa Kenya tutachanga pesa, kila mtu atumie William Ruto shilingi moja moja kwa M-Pesa yake, ifike 3 million. Pia yeye atupatie mtoto wake, tupeleke ahera tuone kama atasikia vizuri. Akwende asikwende, apotee asipotee. Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asante sana.
Sasa nataka tukubaliane, kwa sababu tunaenda mkutano ya mwisho Juja. Nitawaonesha wale ambaye wanataka viti ya bunge na women rep. Unasema jina na kiti unataka, unapatia mwingine nafasi. Tunaanza na kiti cha bunge, Alois Kinyanjui.
Tusalimiane, salimiane, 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 salimiane. Darasa mwekuo, theta mwekuo, njamba nĩ ĩno, mũthuri nĩ ũyũ ũrĩa mwanjĩrire buate, ndikehere haha, ona twarumwo, ona twanyamario, ndegere kũgũrũ-inĩ gwake. Twĩ haha, nĩ mũkũmũunga mkono, nĩ mũkũmũcagũrĩra ithuĩ. Koimbũri nĩ arainũka, nĩ arainũka. Barabara ya Kimbo Matangi nĩ thondeke, nĩ thondeke. Kasongo ararĩ gũkũ kana ndararĩ gũkũ? Ararĩ gũkũ na aramwĩrĩra barabara. Nĩ muonete matinga, githĩ to maheni? Ndamuoya kura yanyu na nĩ tũgũcoka haha gũtatukĩte twĩna Riggy G. Na wapi kura ya Alois? Kura ya Alois, kura ya Alois iko wapi?
Thank you. Thank you.
Asante sana.
Haya, women rep, unataja tu jina na kiti tafadhali. Mercy Nungari, useme tu jina alafu na kiti tafadhali.
Andũ a Ndaraca mũrĩega, nĩ mũkũndua women rep wa Kiambu.
Jina.
Wĩra nĩ ndutĩte, njĩtagwo Mercy Nungari, asanteni.
Thank you. Phyllis Wakili, jina na kiti tafadhali.
Harambee! Niĩ njĩtagwo Wakiri Phyllis Wangũi na niĩ wakiri wa DCP. Nĩ mũkũruta wa mũratha mũcagũre wakiri.
Thank you, thank you.
Asante.
Haya, Wakili Muthoni, jina na kiti.
Gen Z oye! Gen Z oye! Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni Semu Wakili Msoo. Nataka hii kitu ya Women Representative Kiambu County.
Thank you.
Barikiwe.
Mumbi Gathecha.
Gen Z oye! Wamama mpo? Ha marĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gathecha na ndĩrenda gĩtĩ kĩa Women Rep nĩguo ndĩmũtungatĩre.
Thank you. Rosemary.
Harambee! Kwa majina naitwa Rosemary Muthoni Kinuthia na natoka Ruiru, next Kiambu Women Rep 2027.
Kura ciakwa ciĩha?
Thank you. Asante. Haya, MCAs, tuko na Jogu Maparapara. Jina na kiti tafadhali.
Harambee! Harambee! Jogu Mama Barabara MCA.
Asante. Andrew Kinja. Andrew Kinja Wang'ombe. Garari. Honorable Gatha.
Haya, haya, haya. Wanaleta hoe. Harambee. Njamba nĩ ĩno. Kĩama nĩ DCP. Andũ a Theta.
Jina.
Ndĩ wa Mũrera, njĩtagwo Ngatha na nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you.
Thank you. Kelvin Buthia.
Harambee! Majina ni Kevin Mbuthia, MCA pale Kalimoni 2027, chama ni DCP.
Asante. Macharia Katana.
Wanaveta mjambo. Harambee! Harambee! Macharia Gatana, nasimama kiti ya MCA huko Juja Ward.
Asante.
Asanteni.
Gichane. Haya, tuko na Peter Mwathi, Deputy Chairperson.
Amujambo. Harambee. Kasongo asiende asiende. Limuru wanasema ni one term. Hapa mnasemaje? Mnasemaje? Hebu nione one term, one term, one term, one term.
Asante. Jenga Mabati.
Harambee! Harambee! Nimetoka pale Githunguri, naitwa Jenga Mabati, na Githunguri tunasema ni one term.
Haya, Karicho.
Watu wa Juja oye! Mko salama? Mi naitwa Kalicho, nasimama kiti ya mbunge kule Lari na tunasema one term. Harambee!
Haya, Kigathi kutoka Kikuyu.
Thank you.
Haya, haya, harambee! DCP! Naitwa Safia Kigathe kutoka Kikuyu. Mimi ndiye natoa Kimani wa Ichung'wa.
Asante.
Harambee!
Haya, tuko na Jenje kutoka Gatundu South.
Juja hoye! Jejo wa Murege kuma Gatundu South.
Thank you. Muthemba kutoka Ruiru.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa George Muthemba, nasimama MP hapa Ruiru. Mimi ni jirani yenyu.
Thank you.
Asanteni sana.
Nĩtwaiguĩte andũ aitũ. Nĩ mũrĩũka gũcera Munyoro? Nĩ mũrĩũka gũcera Munyoro? Mũgoka rĩ? Eh? Mũkarehwo nũ? Mũkarehwo nũ? Asante sana, Mungu awabariki. Wacha tukimbie Juja, tumeshukuru sana. Thank you very much. Asanteni sana.